Hivyo uko nao hapo?
Pesa nilipewa kweli, lakini
Lakini nini? Lakini nini? Si unijibu. Bwana Shindo alikupatia mzigo wangu, uko nao hapo ama hauko nao hapo?
Mimi hapa nahitaji ushirikiano wenu. Hivi mwaonaje nyinyi wawili mkishirikiana na mimi katika uuzaji wa madawa kulevya?
Msema vizuri, si vibaya. Msema vizuri kabisa. Ila
Madam, sasa unauliza nini hapa? Si Sergeant Chacha alienda mapumzikoni?
Sergeant Chacha akienda mapumzikoni.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Natumai kwa sasa ulifanya nilivyokuambia.
Ah, Sergeant Muna bana. Wewe nadhani ni nani hapa kama Sergeant Paul? Ndiyo, nilitimiza na raundi hii nilifanikiwa kumwokoa Sandra. Ingawa safari yenyewe haikuwa rahisi vile.
Congratulations. Ina maana Sandra amejiunga na wazazi wake.
Ah, ndiyo, Sandra yupo. Yupo na wazazi wake na natumai sahii anaendelea vizuri tu.
Pili, natumai muliweza kutumana ripoti kwa Inspector General.
Bila hata shaka, kwa sababu hiyo kazi nilimwachia Sergeant Chacha. Na kama mjuavyo Sergeant Chacha, yule ni askari mchapakazi sana. Hivyo mimi na imani kabisa alifanya hivyo hivyo hiyo siku ambayo alihitajika kufanya.
Na kwani huwa mnaripoti kazi saa ngapi? Maanake ninavyoona masaa yanaendelea kuyoyoma na Inspector Chacha hajafika.
Madam, sasa unauliza nini hapa? Si Sergeant Chacha alienda mapumzikoni?
Sergeant Chacha akienda mapumzikoni. Chacha, Chacha. Mbona?
Mbona nini? Ndiyo, nielewe, alienda leave.
Na nani ndo alimsainia hii leave?
Ah, madam, atakuwa ni nani basi kama sio wewe aliyemsainia Sergeant Chacha?
Acha mzaa wako. Mimi hiyo wakati si nilikuwa semina, nilimsainia lini?
Okay. Ni kweli ulikuwa semina.
Sasa basi, ili kuhakikisha Inspector General alipokea ripoti yetu, itabidi uingie kwa portal yetu uangalie kama alireceive kweli hiyo ripoti ama hakureceive.
Sergeant Muna bana, ingekuwa Inspector General hajapokea hiyo ripoti, lazima angepiga simu.
Hello.
Halo, hapo ni Kajitulizeni Police Station.
Ndiyo, Kajitulizeni Police Station. Ningependa nikusaidieje?
Nakuomba utume askari wako hapa mtaa wa mabanda, maana tumevamiwa na genge la wahuni wanaendelea kuvunja na kuwaibia wananchi. Vipi madam, mbona ni kama umeshtuka?
Itabidi ujihami mara moja uende sehemu ya mabanda. Kuna wizi unaendelea.
No. Hapa naona kinazidi kuumana. Na sasa kama ni genge la wahalifu, wewe unaona tutawakabili vipi?
Sikiza Paul, hatuwezi andamana wote. Tukienda hapa kituoni kutabaki nani?
Eti kituoni kutabaki na nani? Kwa hivyo unataka kunitoa mimi sadaka? Ha? Funga kituo mara moja na tuende tukapambane.
Ulisikia wapi kituo kikafungwa? Hebu ingia huko store uende ukachukue magazine uende ukapambane na wahalifu.
Madam, unajua maisha ni muhimu. Inabidi hapa tunawaacha kwanza waporewe, wakimaliza ndio mimi nitaenda kuwawakilisha. Sijui akasema oh, polisi hawajarespond.
We, hapo utakuwa umesaidia nini?
Sergeant Muna bana, unajua mali mtu anaweza kutafuta, lakini maisha utatafuta wapi? No. Hapa hata sidhani kama nitatoboa. Maana naona kila uchao mambo yanazidi kupamba moto. Sergeant Muna, yaani nakushangaa kabisa, unajiingiza ingiza kwa mambo yasiyokuwa yako. Unasahau kabisa kwamba wewe ni SP Sergeant Paul. Nani kama Sergeant Paul? Lo, hapa hata sidhani kama nitatoboa hapa. Maana kila uchao mambo yanazidi kubadilika kabisa. Sergeant Muna, Sergeant Muna. Yaani nakushangaa kabisa, unajiingiza ingiza tu kwa mambo ambayo si ya kwako. Yaani umeshangaa kama wewe ni Sergeant Paul SP. Unadhani nani kama Sergeant Paul hapa? Eti lazima mtatuma ripoti kwa Inspector General. Mbona sasa?
Mbona sasa? Kipi kimekukera mpaka unaongea peke yako?
Mkuu, hapana. Wala mimi sijaongea peke yangu. Nilikuwa naimba shairi tu.
Haya. Sawa, tuachane na hayo. Natumai nilipoachia nyinyi mliweza kuendelea.
Haswa hapa kila kitu kiko shwari, kwa maana tulijitahidi sana kadri tulivyoweza.
Sasa natumai muda nilipokuwa siko mlijitahidi na kuweka mambo sawa.
Ndiyo, kila kitu hata bila kusita kiko shwari, kwa maana sisi tulifanya kama vile ulivyotuagizia.
Okay, bila shaka mlifanikiwa kuwakamata majambazi na kuwafungulia mashtaka.
La.
Uncle, tangu jana nikikuangalia usoni sikuoni ukiwa una furaha, kwani kunani?
Bado jamani. Haya ni ya wavyele na waachia wavyele. Ijapokuwa nitakuelezea utanielewa.
Mjomba, siku hizi kumekuwa na kasumba kuwa sisi watoto hakuna tujualo, lakini sioni kama ni kweli, maana sisi watoto tuna haki ya kusikizwa.
Kwani tutakuwa tunasema uongo unaposema kuwa una akili ya kitoto? Kumbuka, old is gold.
Haya yote nayosema siwezi pinga, ila kuwa na nywele nyeupe si uzee, lakini hekima ya mtu ndo kipimo kwa jamii.
Pendo jamani, leo basi una maneno hai.
Kwani umekula nini asubuhi hii?
Ah, nile nini mimi? Ninahitaji kujua. Maana siku hizi simuoni mkaza wa mjomba Saidi.
Sasa bibi ya mjomba wapi na wapi? Kwani anakuhusu nini? Anakuhusu nini?
Ah, mjomba, kwani kufahamu alipo mkaza ni vibaya?
Najua si vibaya kabisa, lakini kulingana na umri wako haustahili uanze kujishughulisha na mambo kama haya. It's your time to concentrate with your education.
Lakini mjomba, kwani hutaki nijue? Nilisikia watu wakisema kwamba eti alidivorce na mkaza.
Shut up. Pendo, ulisikia nini? Achana na upuzi wa watu. Eh? Sada alienda Dubai na akirudi atarudi na madola. Ninasema uachane na upuzi wa watu. Focus on your education.
Mjomba jamani, aliruhusuje mkaza aende akajitafutie maisha ughaibuni? Nikijua wazi kila kitu tunacho. Mungu ametubariki na pesa, na kama ni mali, tuna mali kochokocho. Kwa nini alimruhusu akaenda?
Ndiyo, tulijitahidi sana kufa na kupona na tukafanikiwa kuwadondosha wawili, ingawa haikuwa rahisi kwa maana walikuwa wamebeba silaha nzito nzito sana kama vile AK47.
Oh, good job. Okay, natumai na wengine mliwakamata na kuwatia mbaroni.
Mkuu, kwa hilo wala hata usiseme kabisa. Hivi wewe unaona mbele ya Sergeant Paul nani anaweza kwepa mitego yangu?
Okay, kwa hiyo ikawaje? Na upande wa jeshi la polisi hakukuwa na manusura wowote?
Acha tumshukuru Mungu kwa maana upande wetu hakuna hata mmoja aliyejeruhiwa, isipokuwa tu kwa sababu ya vifaa walivyotumia, wengine walifanikiwa kutoroka.
Aha. Na sasa OB za wale mliowatia mbaroni ziko wapi?
No. Kuhusu hizo OB, mimi naona umuulize Sergeant Chacha kwa sababu nakumbuka kabisa hiyo siku yeye ndo alikuwa hapa.
Sergeant, acha masiara. Sijakuuliza mwandishi, nimekuuliza OB ziko wapi? Hebu nionyeshe.
Nisikize Pendo, sasa hivi nataka nikufungue macho. Huu utajiri unauona huu na hizi mali unazoziita nyingi hazitoshi kwa binadamu. Hizi pesa unaziona basi hazitoshi, na narudia kuwa uliona wapi pesa ni nyingi mpaka zikakosa mahali kwa kuweka?
Hamna, sijawahi sikia.
Sasa basi, kama unalijua hilo, basi ujue kuwa Sada alienda ughaibuni kujikusanyia madola, na kitu ambacho sisi matajiri ambacho tunachukia ni kufilisika.
Acha niamini, lakini kwa walakini, maana ukiona la tokota jua liko motoni.
Sasa basi, kwa hilo ulilosema haki kabisa, sina usemi. Hata hivyo tuache hayo. Na je, ulimaliza kazi zako za shule?
Ah, mjomba, nikose nichekwe? Nilifanya mwenyewe homework, maana maths kwangu ni rahisi kama mswaki.
Basi kama ni hivyo, mimi hapa sina pingamizi, ila tuzingatie elimu, maana ndio funguo ya maisha.
Ah, mjomba, mbona naona kama unanichocha?
Pendo, yaani mbona unatilia shaka kauli yangu?
Shaka ama ukweli? Hivi wanavyo wote waliomaliza bado wana hustle? Wao walipoteza funguo zao, ndio maana hawakupata mali kama wewe mjomba.
Pendo jamani, hebu nenda ukajitayarishe uende shule.
Mkuu, haki ni yeye aliandika na mimi simo kabisa hapa. Naona labda umuulize yeye mwenyewe kwa sababu mimi sizioni hapa.
SP, hapa naona unaleta mchezo. Kwani OB huandikwa wapi kama sio kwa OB book?
Ndiyo, unaosema ni kweli, lakini mimi sielewi, ama awe alisahau.
Awe alisahau? Shut up. Hapa naona kuna mtu akifutwa kazi.
Hapana mkuu, niamini bana, sio mimi, ni Chacha.
Ni Chacha? Ni nani nilimwachia wadhifa wa Kajitulizeni Police Station?
Mkuu, najua ni mimi, lakini naomba unisamehe, sitawarudia tena.
Hautarudia, hautarudia tena nini? Tazama, mkaguzi wa serikali yuko njiani anakuja kukagua mahesabu na ripoti zote za fedha pamoja na OB.
Maye maye maye, kudzebani kuno kitai.
Nisikize wewe, kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, hivyo jitayarishe kuwekwa ndani, maana naona unatumia mamlaka vibaya.
Ah, wapi?
Ah, wapi? Na ile kesi ya mtoto wa shule uliyompachika mimba imefikia wapi?
Ah, mkuu, hiyo kesi mbona iliisha vizuri tu. Kumbe yule binti alikuwa ananidanganya, mimba sio yangu, ilikuwa ya jamaa mwingine, na hiyo ni baada tu ya mimi kumdanganya kwamba nafanya kazi na Kajitulizeni Port Authority.
SP, una uhakika ule ujauzito sio wa kwako?
Ndiyo, niko na uhakika, au kwa kwangu ulikuwa jamaa mwingine.
Kaka Shindo, Kaka Shindo,
Semaje dada?
mimi nasikia akili yangu nasikia kuchanganyikiwa.
Kivipi?
Nasikia nachanganyikiwa kwa sababu haya mambo ya mwanangu yamekuwa na muda mrefu sana. Sielewi kabisa saa hii.
Ninajua na tena ninaelewa na inauma sana na limekuwa fumbo poteza kwa Sandra.
Sasa kaka, mimi nitafanya nini saa hii? Yaani mwanangu mimi nifanye nini sasa?
Hebu nyamaza dada, jibu liko karibu na niko natumai hivi karibuni utakumpatia mwanao.
Unajua kaka Shindo, kinachoniuma zaidi mimi ni vile tunavyoendelea kufanywa wajinga na hawa wahusika. Na kila wakati tukifuatilia, yani hakuna jibu mwafaka. Yani nashindwa kuelewa. Hili jambo laendelea kunipa tumbo joto kila siku. Sandra mwanangu, sijui nifanyeje mimi.
Japo nilipomuuliza aliruka futi 10, lakini nilipomtazama kwa macho pepe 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 pepe, utadhani ni panya buku. Hapana, nawe amehusika SP.
Yaani kaka, nakwambia huwezi kuamini. Maana hayo uliyosema, basi wajua ushahidi upo. Ushahidi upo kabisa.
Ndio.
Mkumbuka huyu kijana huyu Jack huyu hapa chini maporomokoni huyu.
Jackie huyo, ndio.
Sasa ile siku mimi naenda zangu sokoni kununua maboga, nikapatana na Jack.
Ndio.
Jack alinieleza kila kitu. Yaani wale walishuhudia tukio lote kabisa. Mpaka wakachukua hatua ya kuandamana guu kwa guu mpaka kituoni. Cha kushangaza sasa, walipofika kituoni walikaribishwa na mvua ya vitoa machozi, walirushiwa vilipuzi hawa vijana wa Gen Z.
Ndio.
Waliandamana ili kuhakikisha Sandra anaachiliwa huru, lakini wapi, haikuwezekana.
Kwa hivyo ina maana Sandra uko mikononi mwa walinda usalama?
Kaka, sasa mbona wajipoteza rada? Huu ushahidi wote utakuwa unaashiria nini? Sandra yuko kituoni pale. Shida ni kwamba kila ninapofuatilia hili jambo, napofika pale kituoni, huwa nagereshwa gereshwa tu, nagereshwa gereshwa.
Yaani sipati ule uhalisia hili jambo. Na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua wazi Kanazi mimi siwezi kufanya jambo lolote.
Wewe Sajenti Paulo, nasema wewe Sajenti Paulo, hapo umetokoza nyuki. Nitakwenda na wewe sambamba guu kwa guu, na ikisha Sandra amepatikana, aidha yuko hai ama maiti. Nani anapiga simu? Hello.
Halo, naongea na Bwana Shindo?
Ndio, mimi ndiye. Na naongea na nani?
Nisikize Bwana Shindo. Huku mkeo Mariana ame na
Vipi kaka? Kuna nini tena?
Hapana. Hapana. Haiwezekani. Hapana. Haiwezekani. No.